Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Limewakusanyisha watu wengi, Young Africans dhidi ya Safari Lager, na tumepata wasaa kuzungumza na baadhi ya mashabiki na mainfluencers mbalimbali ambao wamehudhuria siku ya hii ya leo. Na miongoni mwa watu ambao wamehudhuria hapa maarufu Sam Simba, kitu gani ambacho kimemsukuma mpaka kuhakikisha kwamba anakuja kwenye siku ya hii leo? Sam, habari za muda huu?
Namshukuru Mungu brother. Yeah.
Unaona na katika miongoni mwa watu waliokuja kushuhudia fainali ya Safari Lager, na wewe ni miongoni mwao. Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi mpaka kufika siku ya hii leo?
Mi ni muumini sana wa mpira wa miguu, michezo. Kwa hiyo hii tumemisi burudani na ndio kwanza tunaanza kuiona hii ni burudani ambayo kulikuwa kuna bonanza ambalo limekusanyisha watu wengi sana, at least watu kujoin, kuzingatia hii ni weekend. Kwa hiyo sina budi na mimi nikaona nijisogeze, at least nije nikutane na marafiki, tupige story mbili tatu, kitu tunapata burudani ya kuangalia mpira. Siku imekwisha, tumefurahi, nafikiri tumefurahi, tumejoin kama familia.
Kwa uchache umeona vipi sasa performance ya vijana wadogo ambao wamepewa nafasi na wengine na mmoja wao akiibuka man of the match? Kwa jicho la tatu una lipi la kuzungumza juu ya vijana hawa?
Ni mwendelezo mzuri kwa sababu juzi wametoka kwenye mashindano ya vijana na leo hii management ya Dar es Salaam Young Africans wametengeneza project ya vijana ambao leo wapo ndani hapo, wametengeneza kama vile bonanza la ligi ndogo ambao leo ndio ilikuwa hitimisho la Safari Lager ambao ndio ilikuwa wadhamini wa hii bonanza. Obvious, tunawapongeza Dar es Salaam Young Africans kutengeneza hiki kitu ambacho kinawatengeneza, kinawapa motivation wachezaji wadogo wakijua kabisa kwamba inapofika muda fulani baada ya msimu kutamatika, katikati panapokuwa masinia wanaandaliwa, kuna vijana wadogo nao wanapata fursa ya kujiandaa kwenye issue kama hizi ambazo wao wanatengeneza sasa status yao, at least management wanatengeneza imani kwa vijana wadogo, kwa sababu wachezaji wakubwa kama wakina Mudathiri, wakina Faisali, Lamda Dickson Job hawaji kwa fluke, wanakuja kwa maandalizi kutoka under 20 kwenda kuaminiwa kutoka udogo mpaka kuja senior. Wanaanzia kwenye maandalizi ya kutengenezwa kwenye mfumo wa Dar es Salaam Young Africans na mfumo mzima wa mpira wa miguu unahitaji maandalizi na uwekezaji. Hii ndio siri kubwa ya kuwa na timu kubwa na kuweza kuchukua vijana wadogo na kuwapeleka kwenye senior, at least waweze kujifundisha wakiwa kule juu kwa wakubwa kwamba nini ambacho walikuwa wamekitengeneza kutoka kwenye academy yao.
Wakati wapinzani wenu Young Africans wakiendelea kutambulisha wachezaji, Simba bado tunaona wanaweka namba kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado tunaona tetesi ambazo wanahusisha na wachezaji kule South Africa. Unazungumziaje hizi tetesi iwapo zitatokea?
Kukaa kimya kwa Simba Sports Club mimi naamini ni utaratibu ambao management wameamua kukaa kwenye mfumo ambao wao waliuamua utakuwa bora zaidi kuliko ni labda kwenda kila siku kutangaza, kila siku kutangaza. Wanaamua kwamba watakapoanza kutangaza wachezaji moja kwa moja wanakwenda kambini na kuanza maandalizi kwa sababu ya msimu ujao. Huu ni utaratibu ambao wewe uongozi wetu waliamua kufanya. Kwa hiyo nikizungumzia kuhusu wachezaji ambao kutoka Mamelodi wanakuja Simba, mimi naweza nikasema sio wachezaji ambao Simba wameingia kwa utaratibu kwenda kuangalia wachezaji ambao wanaweza kuja kuwasaidia kwa wakati. Ni wachezaji ambao wanakuja kwa mkopo. Mchezaji mmoja ambaye ni center back anakuja kwa mwaka mmoja. Kwa ukiangalia lengo la management yangu kwenda kuwasajili hao wachezaji, tuna 50-50 kwenda kuwini au tusiwini, kwa sababu ukiangalia ni wachezaji ambao wana profile kubwa, lakini kwa sasa hivi wamekosa ushindani zaidi.
Sam, lakini inaelezwa kwamba mchezaji akiwa benchi pale katika ligi ya South Africa na anatokea timu kubwa kama Mamelodi Sundowns, anapokuja katika ligi yetu ya Tanzania atakuwa ni quality player na nyota atakuwa kutazamwa na miongoni anaweza akaimbwa katika nchi yetu ya Tanzania. Watu wamekuwa na matumaini hayo.
Hayo ni maneno, mimi naamini hayo ni maneno ya mtu ambaye anaweza akaongea maneno yake yoyote, lakini hakuna mchezaji anaweza kuja kufocus kitu kizuri pasipo kujiandaa na kile kitu ambacho anakwenda kukifanya, kwa sababu ukiangalia center back ambayo sisi tumeenda kumsaini mwaka mmoja kwenye msimu ulioisha ndani ya Mamelodi amecheza mechi tatu tu. Sasa ukimwangalia Ni mchezaji ambaye amekaa zaidi ya msimu mzima hajacheza mechi ya ushindani. Kwa hiyo anakuja Simba, Simba ambayo ina malengo makubwa, Simba ina mahitaji makubwa, ni zaidi tu na Mamelodi. Kwa hiyo ukiniambia timu mchezaji akae kule benchi aje ku Simba, tusema kwamba atakuja kucheza kwa hisia gani endapo hana mechi ya hana fitness ya kucheza? Kwa hiyo ni maneno ya kumwangalia mtu labda kama Louis Miquissone alikuja Simba akiwa na age ndogo, si ndivyo? Amekuja Simba akiwa ana umri mdogo, na alikuja Simba damu yake ikiwa ni changa, alijituma kwa asilimia kubwa na kuonekana. Hawa watu wanakuja mmoja na 34, mmoja na 29, age go. Kwa hiyo tukija kuangalia competition ambayo atakuja kukutana na ligi yetu sasa hivi, ligi yetu si ni kubwa, ina intensity kubwa sana. Kwa hiyo mchezaji akija hapa akisema anakuja kujitafuta kwenye ligi yetu bora namba 4, ina maana yeye atachelewa. Kwa hiyo mimi sihitaji kuwavunja moyo, nahitaji kuwatahadharika mafansi wa Simba kwamba waingie wakifahamu hawa wachezaji walikuwa hawana mechi za ushindani, walikuwa hawana fitness, wanakuja Simba, tutegemee chochote kile, aidha watupe kitu au wakatufelisha, kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuja kwa mikopo, ni wachezaji hawajatoka Mamelodi, baadhi yao wametoka kwenye nchi, kwenye vilabu vingine ambao Mamelodi waliotoka kwa mkopo kule nako wakashindwa kuperform, wanaletwa Simba. Kwa hiyo tusije tukaonekana kwamba Simba ni dustbin. Simba ni sehemu ya ustaafu wa wachezaji. Kuja Simba tunahitaji kwamba kuja kuwastaafisha wachezaji wapate nini? Wapate nini wanaita mafao yao. Kwa hiyo tunahitaji mchezaji aje aitengeneze, aje tupate faida kutoka kwake kwa Simba, so yeye aje faidike Simba.
Lakini Samu, hapo hapo siku ya jana mara baada ya Young Africans kutambulisha jezi namba 8, Simba wamekuja na fumbo la herufi ni 6 na namba ni 6. Unadhani ya kwamba anaweza akawa ni surprise? Na je, anaweza akawa ni nani? Aidha ni kiungo kutoka hapa hapa nchini Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu wamesema endapo atatambulishwa nchi inaweza ikasurprise juu ya utambulisho.
Mimi naamini kesho kutwa tarehe 29 ni wadhamini wapya. Yani Betway nafikiri ndio wanakuwa ni wadhamini wapya baada ya Mbet. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo kubwa sana kumpata mdhamini mpya, lakini kwenye swala la numbers sijui kuna mchezaji ambaye anakuja pale kwa sababu hiyo namba, mimi naamini ni furuku tu, kwa sababu tumeshazoea kuambiwa haya mambo, lakini atakapokuja mchezaji mzuri kwenye timu yangu ni furaha, na huyo mchezaji akawa na namba nzuri na mimi nikawa namfahamu vizuri, naamini ni mchezaji mzuri ambaye lengo letu tunahitaji kuitengeneza Simba ifike kwenye nchi za ahadi, kwa sababu tumemisi vikombe, tumemisi ufalme wetu ambao tumepoteza zaidi ya miaka 4 sasa. Kwa mimi naamini management yangu naiamini, endapo atamleta mchezaji ambaye mimi sihitaji maneno, mimi nahitaji mtu atambulishwe na kweli nikiwa ni mtu anayekwenda kwenye anapoingia Simba kuipa impact Simba, kuhakikisha tu anapambania Simba kwa asilimia kubwa, lakini kuniwekea jezi ya namba sijui namba 6 sijui ni hizo ni story.
Lakini matumaini ni yapi mpaka hivi sasa juu ya usajili ambao tayari umekwisha fanyika ndani ya klabu ya Simba Sports?
Simba bado mchezaji yoyote hajatambulishwa. Kwa hiyo mimi naamini hizi story za kusema sijui mtandaoni, kwangu mimi kama Sam Simba simuamini kiongozi yoyote. Na subiri nisubiri niambiwe kwamba Lildan mchezaji fulani, na kujaribu kumwangalia wasifu wake, aidha ni ndani au ni nje, profile yake na namba zinasemaje. Kwa hiyo mimi naamini sihitaji story kwa sababu tumeshadanganywa sana na viongozi wetu. Kwa hiyo kikubwa mimi naomba mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club tuendelee kuwa na utulivu, tuendelee kuisupport klabu yetu, tusubiri vitendo sio story, kwa sababu tulishaambiwa na Ahmed Ally twende tukakate tiketi uwanja utakaotumika.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.